Ya part 34 inazidi kuweza kusonga mbele, wanaita Light in the Shadow, na tuzidi kuyeya. Twende sambamba zaidi na 34. Huyu mwanamke kazi yake ni kujiremba tu. Leo ndo birthday. Inaonekana anamilikiwa na mwanajeshi wa KMT. Na ndiye huyu hapa ambaye alikatazwa kutoka kwenye barak ngome mpaka kesho asubuhi. Binti kusikia kishindo alivuta basola. Sijajua kama mwanamke ni mzuri kweli kweli au inakuwaje. Akabana kona. Hii kupenda penda hii. He. Inakuwa ni balaa.
曼丽，
Manli. Binti huyo anamuita Manli. Nataka kufungua mlango, bibi huyo hapa.
曼丽，
Manli.
怎么不敲门呢？
Inakuwaje umeingia bila kugonga? Ah, nimegonga labda ukusikia.
真是的，不知道。
Kweli? Unajua mimi ni binti mdogo, so naogopa.
啊，
Nashindwa kuelewa. Ah, ili jambo halitaweza kutokea tena.
来看看我给你带什么来，
Hebu angalia nini nilichoweza kukuletea. Ni pete.
漂亮吗？
Vipi, ni nzuri?
漂亮，
Hakika ni nzuri. Lazima ni ya gharama kubwa.
曼丽，在我心，
Manli, kwenye moyo wangu wewe una thamani kubwa kweli kweli.
帅，你这
Dashuan, unajua we ni mwanaume wa pekee, kampiga busu. Hebu karibu keti, nimekupikia chakula. Kampatia na pombe. Mama na mapozi, Dashuan, naomba tunywe kidogo.
答应。
Kakata kwanza, kaongeza nyingine.
大帅，你是
Dashuan, hivi ni kweli unanipenda mimi au una act tu kujifanyisha?
戏啊？
Manli, nimeingiza maisha yangu kwenye hatari kupoteza kichwa changu.
我可是冒着
Nimekuja kwenye birthday yako. Ina maana kwamba bado hujathibitisha kwamba ni kiasi gani mimi nakupenda.
大帅，
Dashuan, usiwe na hasira.
你闹，今天人家
Nilikuwa nakutania. Leo ni birthday yangu, inabidi uweze kuwa na furaha.
对，是我搅局了。
Okay, nina furaha. Hey, usijali.
哎杯，
Sasa najiadhibu kwa adhabu nyingine ya wine kwa sababu nimekupigia kelele.
大帅，
Dashuani, unajua sisi nyumbani kwetu tuna tamaduni. Mtu akiwa anaweza kufanya birthday na mtu amekuja kuweza kusherehekea birthday ya mtu mwingine, inabidi aweze kunywa glasi 3 za wine. Anaambia sawa, mimi nitafanya chochote tu. Kama kitakufanya uweze kuwa na furaha hakuna noma. Kakata 3 zingine. Yuko kaa bunju. Unakuja kutoa siri ya kambi.
大帅，
Dashuani, umesema kwamba umeingiza maisha yako kwenye hatari, nusu kukata kichwa kwa lengo la kuhitaji kuja kuniona. Kuna mtu umegombana naye?
一点都不。
Anaambia hapana.
上司今天布置重要任务，
Bosi leo ametupa kazi muhimu sana.
任何人不得。
Na amesema mtu yote haruhusiwi kuweza kuondoka pale. Na ukifanya vurugu unaadhibiwa.
那当然，
Kwa hiyo mjaruhusiwa hata kuweza kurudi nyumbani. Anaambia hatujaruhusiwa kwa sababu ya usalama wa mwenyekiti wa komiti.
得了，我
Nafikiri kuna jambo la muhimu anataka kuropoka, akamwambia tuachane nayo, tule tu.
哼，还说喜欢
Che. Umesema kwamba unanipenda, lakini bado unahitaji kuweza kuniambia ukweli.
这我，
Anaambia hapana, sivyo ilivyo Manli.
呀，
Mimi Sina umakini, lakini maisha yangu niko tayari kuweza kupatia wewe.
你还吞吞
Sasa hutaki kuweza kuniambia kila kitu kuhusiana na mwenyekiti, alafu unasema maisha yako utanipa. Kivipi? Mimi sikuamini.
好，
Okay, poa, nitakwambia kila kitu.
后天委员长要参加
Kesho saa 2 kamili asubuhi
沿路的安，
tunaweka ulinzi wa kutosha kwa sababu mwenyekiti wa komiti anakwenda kukutana na waandishi wa habari wa Kichina pamoja na wa kigeni kuzungumzia unyama wa Japani wanaweza kufanya hapa na majeshi ya Kichina kupambana nao.
你管这个干嘛？
Na wewe utakuwa eneo gani?
经这么
Kwa nini unataka kuweza kujua yote? Binti akamwambia na nchi nyingi na machafuko ya hatari. Kama ukiumia mimi nitaishi vipi? Anaambia usio na wasiwasi kuhusiana na mimi.
园长的
Timu ya mwenyekiti itatokea Zhongshan, barabara Zhongshan. Yeye atakuwepo kwenye timu ya Nankiu ambaye inaelekea Zhonghua, barabara ya huko. Kwa hiyo pale hakuna tatizo, usalama kwangu mimi ni wa kutosha. Kwa hiyo usio na wasiwasi, sijakudanganya.
啊！
Kwa hiyo akagundua msafara utatokea wapi na utapita wapi na wataweka ulinzi wapi. Basi tuketi tule. Mzee akawa ameropoka mambo yote kwa ubinti anaweza kumuita Manli. Wanaume na wenyewe wanaingia kazini usiku kwenda kutafuta code book, kwamba kadhaa watazichana, watazipiga picha, zitatupwa pale na ionekane safe imesambaratika na boom, na ile code book haijachukuliwa na maadui, kwa sababu kama akigundua imechukuliwa watabadilisha kutumia code book ama kodi zingine. Mzee akapiga pombe sana zikamlemea.
大帅，
Dashuan, binti anamuita kinafiki, umelala eh?
大帅，
Huyu binti ni spy, mwanajeshi wa Kijapani. Hii siri baada ya kuweza kuitambua akajua kabisa kwamba itawachafua kama akiruhusu mwenyekiti wa komiti kwenda kukutana na waandishi wa habari.
是舅舅
Halo, ni anko anaongea hapo, hizi ni kodi zao. Kuna restaurant nimeweza kuipata, inauza samaki wazuri sana, tena watamu, tena mmoja mkubwa sana.
做，
Nimejifunza mengi.
明天，
Sasa wakati unakuja kesho, njoo na shangazi.
明天见。
Tutaonana kesho. Hizo ni kodi zao tu.
東川、
Dongchuan, nimesikia
今日襲われた。
kwamba leo uliweza kushambuliwa. Anaambia ni kweli.
発生して
Makosa ni ya kwangu kuweza kutoka mimi mwenyewe pasipo kuweza kuwa na umakini.
街に
Sintokwenda mtaani tena. Shida sio hiyo.
を捕まえ
Umekamata wauaji.
突然で
Ni ajali iliweza kutokea kwa haraka, kwa bahati mbaya.
シロさんの
Vijana wa Shilang ndio waliweza kunisaidia, wakaua wawili. Kreno Ishiro anaambia ndio.
隊は
Si walisema kwamba jeshi lake lote limeangamia? Anasema walikuwa wakiweza kupambana Jurong. Sasa walikuwa wakiweza kuhamisha silaha. So walikuja hapa Dayang kuweza kutafuta timu kuu.
他の中
Kwa hiyo nikaamua kuweza kuweka kwenye kikosi kingine.
そう。
Walikuja kuhamisha zana.
君はどこか
Unafikiri huoni kuna jambo la utofauti hapa?
石
Wamekuja kuhamisha silaha. Shilang ni mtu ambaye tunajua kabisa kwenye uwanja wa vita ni mtu ambaye anafichaga silaha kama spare.
だとしてすぐに報告に行かなくて。
Na huwezi kusema kwamba ni bahati hii, kwa sababu kama watu wale walishaweza kushambulia walikuwa wanataka kuweza kuleta taarifa makao makuu, ila wakawa na zurura mtaani na wakakutana nawe siku ambayo ulikuwa ukiweza kushambuliwa. Mwanzo kweli mheshimiwa, nilikuwa na hofu, lakini sikufikiria kiundani zaidi.
の死体は手がかりはないのか。
兵士たちが助けに来る前、二つの死体が彼らの仲間に奪われました。
Na vipi kuhusiana nao wauaji waliweza kuuawa au wawili? Wanasema kwamba eti wenzao walikuja na kuweza kuwachukua, kilichoweza kubakia eneo la tukio ni damu tu. Dong Chuan, sikiliza.
は必ず
Maadui zetu wanajaribu kuweza kutumia kila njia ya kuhitaji kuweza kutudhibiti. Sasa nakupa amri juu yao vijana watatu waliweza kusaidia, wanaosema kwamba ni vijana wa Shilang, wauawe haraka iwezekanavyo.
やります。
Hawa sio wenzetu, hawa ni Wachina. Akapiga simu kwenye kempo aliweza kuwaeka. Halo, Captain Ono.
午前私が
Wale wanajeshi niliweza kuwaleta usiku wa jana watatu, unawakumbuka? Tuma vijana kadhaa, nenda huko na uwapige risasi wote na kuweza kuondoa.
東川君、
Dong Chuan, Wachina wanasema hivi, usiogope raia 10,000, muogope mmoja.
備えあれは
Sisi tunatuhumu.
気を配り。
Sasa inabidi tuweze kuwa makini zaidi.
勉強になり
Na Nakajima, ili somo nimejifunza na baadaye sintofanya makosa tena. Wajomba ndo hao wanaelekea makao makuu. Pato inatoka, wao wanaingia. Wanao special path ya kuingiza hapa.
通行状
Tunahitaji passport.
Anguo anaongoza msafara. Codebook ndio kila kitu. Ni rahisi kumsoma adui, kila hatua anaweza kuipiga. Wakaruhusiwa kupita. Tulieni, nyinyi kina nani? Akatoa kitambulisho.
東川大佐殿
Tunafanya kazi na Kreno Dongjuan.
ました。
Ametupa amri tuje hapa na kuweza kuchukua mafaili, lakini sijai kuwaonaga.
前から来た。
Ya sisi ni wapya, lakini tunatokea nchi moja na Dauzu huko maeneo Tokyo. Okay, nenda kachukue mwenye ndani, nyewe wengine subirieni hapa nje.
すみま。
Tumeambiwa tuweze kuchukua mafaili yote yalikuwepo kwenye kabineti. Sasa siwezi kuyatoa yote mwenyewe pale, lazima tufanye kazi kwa pamoja ili kuondoka haraka. Sawa, fanyeni haraka then muondoke. Wakaruhusiwa kuingia wote ndani. Walembo ghorofa tatu katikati ndo chumba ambacho mambo yote yalikuwa yakiweza kufanyikia hapo. Huenda codebook zitakuwepo hapo. Wauni wanazama wakidanganya wametumwa mafaili hapa yote yalikuwepo kwenye chumba, waondoke nao kupeleka kwenye ofisi ya Dongchuan. Na wakisema wao ni wapi hapa, ila wote wametokea Tokyo. Simu Dongchuan akiwa na mkubwa wake anaambiwa pokea.
私だ。
Vipi?
何？
Hawapo?
部屋にいない？早く出かけ。
Yaani wametoka muda mrefu
まだ帰って。
na hawajarudi. Na Nakajima akajua ni balaa.
中将殿。
急げ。人を連れて。
Chukua baadhi ya watu tuweze kuelekea moja kwa moja ofisini. Hili ni tatizo. Wanaume wanazama ndani. Yaani kodi kuliko ipotee ni bora mtu afe. Codebook. Maana hiyo ni siri. Ushauza siri zako zote. Sasa ndo maana wajomba wanaitaka. Adui aweze kuamini kwamba kodi imesambaratika, sio imeibiwa. Sasa plani ya nguo ni hapa. San, mzee wa kutoa kila loku ya mlango kama kawaida yake. Hafai habatishi. Kazao kaingia ndani. Jungji akabaki nje kuweza kuweka ulinzi.
真有两下子。
Hey, we ni noma. Wewe hakuna loku mimi nashindwa kufungua.
抓紧时间找。
Oya, tumieni muda wenu kuweza kuitafuta. Sasa wajui iko wapi hiyo codebook, wakaanza kusearch kila mahali. Sani kucheki hapa pembeni kwa umakini. Kwenye kabati ndani kuna safe. Kajua lazima itakuwa hapa. Zia! Njoo angalia. Fungua. Kuja kucheki hiyo loku. Bala, Sani ajui ataanzia wapi.
没整过带密码。
Bila password hatuwezi kufungua hapa. Wacha nijaribu. Wewe ulisema unafungua kila loko, lakini moja haina shimo. Hii ni ya namba. Tulieni. Mwamba kusikiliza kwa makini. Akagundua kuna tatizo.
他们在里边放了
Wameweka bomu ndani.
这个密码后。
Ina maana kwamba ndani ya dakika moja kama hatutaweza kuweka password
那你一分
ambazo ni sahihi, bomu linalipuka. Sasa je, ndani ya dakika moja una uwezekano wa kuweza kuweka password ambazo ni sahihi bila bomu kulipuka? Kidogo ni msomi. Akachukua kifaa chake, vile vifaa vya kuweza kupimia mapigo ya moyo. Sasa ndo anataka akitumie kila hatua, usije ukaweza kugusa namba ukaweka namba ambayo ni tofauti, ni balaa. Kwa hiyo ukifungua vibaya tu ukaweka kodi ambazo ni tofauti, bomu lalipuka. Kwa hiyo na zile kodi zote zitasambaratika. Kwa hiyo utaweza kupata siri yote. Anayejua siri ya zile namba ni Nakajima, na Nakajima yuko njiani anakuja. Maana alikuwa na mashaka, ofisi kubwa kuna tatizo. Watu wamekaa wanasubiri. Ango atafanikiwa kuweza kuingiza kodi ndani ya dakika moja na kusepa. Watu kijasho. Pressure pressure. Ni balaa bulu. Ngoma ndo hizo zinazama. Hehe. Kazi.
Nakajima yupo na Dongchuan wakaripoti. Hiyo ni 34, ni kwambie sina la ziada na tukutane moja kwa moja katika sehemu ya 35 wanaita Light and Shadow. Twende sambamba zaidi. Bye bye.